Akatafuta pesa, akapatia wabunge wanifukuze, wakanifukuza. Mimi nikarudi kwa wananchi. Si niko hapa leo? Si niko hapa? Mimi naomba msamaha kwa kuletea nyinyi Kasongo. Naomba msamaha. Mumenisamehe. Lakini kufanya makosa si baya, ubaya ni kurudi. Mimi nataka tusaidiane tusahihishe hiyo makosa. Tuseme Kasongo ni one. Kasongo ni kufinish. Kasongo ni kufinish. Mimi nataka kuuliza watu ya Kanairo, nani aliua watoto ya Gen Z? Nani alisema watoto wapigwe risasi ya mguu? Nani ameharibu masomo ya Mwai Kibaki? Nani ameharibu Linda Mama? Nani ameharibu hospitali? Nani ameuza mali yote ya Kenya? Nani ameiba mali yote ya Kenyatta National Hospital? Kasongo aende asiende? Wangapi wanasema Kasongo aende, Kasongo aende, Kasongo aende? Watu ya Nyamakima msijali. Tumebaki mwezi 15 tufukuza huyu Kasongo. Mkuja tuketi na serikali mpya, tupange mambo yenu. Tupange mambo ya containers, tupange mambo ya biashara, tupange mambo ya masomo. Mimi nataka kuambia nyinyi mjiandikishe kura na vijana ya Gen Z mkuwe na vitambulisho. Tunataka saa 9 asubuhi mkuwe kwa laini, tufukuze Kasongo aende wapi? Huyu Kasongo anatubeba ufala. Anatuambia ati atapeleka Singapore. Si ni uongo? Nyinyi mnaamini kuna mambo ya Singapore? Sisi tunasema akiongea mambo ya Singapore tunamchekelea. Tunamchekelea, si ndio? Mnajua kuchekelea Kasongo? Wacha tujifanye chini Kasongo mumchekelee. Tujifanye. Sasa watu ya Nyamakima, mimi nimekuja hapa, mnajua mimi ni Mkristo. Mnajua mimi napenda Mungu. Mimi unajua nilikuwa nachunga kuku. Mimi siwezi umiza mtu yeyote. Hii mambo ya container najua imeenda makosa kidogo, lakini tutarekebisha. Hata hii maneno ati nimeua watoto ni uongo, ni akina Riggy G wananiwekelea. Mimi unajua ni mweupe kama pamba. Mimi mnajua mimi ni Mkristo. Mnajua vile nakaa na Mama Recho. Mnajua vile napenda watoto. Hata hii maneno niliua watoto kanisani ni uongo. Siwezi fanya kitu kama hiyo. Mimi watu ya Nyamakima nimepanga maneno mzuri. Nimekaa na wataalamu, nimeunda mambo mpya. Hii ya bottom up imekuwa na shida kidogo. Huyu Riggy G alileta fitina, haikufanyika vizuri. Saa hii watu ya Nyamakima, mkiniongeza miaka 5, taongeza muende mpaka Singapore. Ni muongo si muongo? Ni muongo si muongo? Aende asiende? Pia mimi naomba msamaha. Mimi nilikuja hapa na Sakaja, tukaenda rumu moja hapa juu, si ndio? Nikamwambia msaidie kijana hiyo anaitwa Sakaja. Kufika hapa wameshikana na Kasongo, wameumiza wachuuzi, wameumiza kila mtu. Watu wanawindwa kama kuku, watu wanafukuzwa hapa kama panya. Huyu Sakaja ni one term, si one term. Sakaja ni one term, si one term. Wangapi wanasema Sakaja aende, Sakaja aende, Sakaja aende? Harambee! Ya mwisho, ya mwisho, sisi tumesikizana katika upinzani. Mimi Riggy G niko pale, Kalonzo Musyoka ako pale, Matiang'i ako pale, Yuma ako pale, huyu Martha Karua ako pale. Tutasikizana, tutoe mtu mmoja ya kupambana na Kasongo ndio aende nyumbani. Tumekubaliana? Tukisikana ni Kalonzo Musyoka mtampigia kura. Tukisikizana ni Martha Karua mtampigia kura. Tukisikizana ni Eugene Wamalwa, tukisikizana ni Matiang'i, na tukisikizana ni Riggy G. Kwanza wakiamua ni mimi, wakiamua ni mimi, nitakimbiza huyu Kasongo kama baisikeli ya kuibiwa. Harambee! Nyamakima oye! Nyamakima oye! Nataka tumkaribishe kiongozi wetu Stephen Kalonzo wa Musyoka.
Asanteni. Nyamakima hoye! Nyamakima hoye! Weka sauti mzuri. Asanteni. Nyamakima hoye! Mimi ni Kalonzo Musyoka Man Steve. Si unaona leo nimevalia combat.
Tumetoka pale kwa ofisi ya Inspector General Kanja. Kusikia tunakuja, akapigiwa simu na Ruto akaambiwa toroka. Sasa Kanja na Ruto ni sampuli moja. Hatuwezi kuruhusu Kenya hii itawaliwe kimambavu. Jana wameua watu wawili Kitengela. Aha, na wengine zaidi ya 50 wakaumizwa. Ukienda kuvamia kanisa na magun, wewe ni terrorist. Wewe ni terrorist, na hiyo wakati umefika. Yote yale ambayo tumefanya hata wakati ule tukaachiwa katiba na Kibaki. Kumbukeni mimi nilikuwa makamu wa Kibaki. Najua mambo haya yote. Kwa hivyo haki yako ya kikatiba haiwezi ikachukuliwa ama ikaleta.